Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha wasili na anasalimiana na mawaziri, mwenyekiti wa CCM, spika, waziri wa mambo ya nje, waziri wetu wa ulinzi, elimu, viwanda, TAMISEMI, naibu waziri huyo, katibu mkuu, na mnasuana wabunge pale, anakuja pia anamsalimia katibu mkuu wa afya. Na sasa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, naomba tafadhali umpe maelezo Mheshimiwa Rais na umkaribishe aweke jiwe la msingi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe MAGUFULI, hii Mheshimiwa Rais ni hospitali yetu ya Uhuru ambayo eneo lake la kwanza hapa lina mita square 4600, ambayo hospitali hii itakuwa ni miongoni mwa hospitali 69 tunazijenga hivi sasa Mheshimiwa Rais. Lakini mtazamo wake na design yake kidogo iko tofauti kwa sababu na unyeti wa hospitali yenyewe. Tuna ground floor na first floor, ambalo hili ni jengo la kwanza ambalo tumeanza kulijenga. Mheshimiwa Rais, wajenzi wa jengo hili ni Suma JKT. Pale baada ya kuona kwamba umuhimu wa hospitali hii na spidi tunataka tuifanyike, tuliwakabidhi wenzetu wa Suma JKT. Lakini halikadhalika wenzetu wa TBA ndio washauri. Mheshimiwa Rais, unakuja kutuwekea jiwe la msingi hapa katikati kidogo ni kwamba wakati wanaleta estimate ya jengo hili ilikuwa shilingi bilioni 6.1. Nilipokuja site hapa nikasema tuwezi kujenga jengo lenye mita square 4600 kwa shilingi bilioni 6.1. Nikawaambia, nikawaagiza Suma JKT, TBA pamoja na ofisi ya mkoa na ofisi ya mkurugenzi wakae wafanye analysis, kwa sababu Mheshimiwa Rais umetoa takriban shilingi bilioni 3.4. Hatuwezi kuanza kufikiria jengo la shilingi bilioni 6.1, maanake tuna plani kufeli kabla jengo halijaanza kujengwa. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaja sasa jengo hili sasa litakuwa linajengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 3.9 sawa sawa na mita square moja sawa sawa na shilingi 824,000, ambayo hapo tunakuja na engineering estimate za standard yetu ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, leo hii tunakukaribisha hapa kwa ajili ya kutuwekea jiwe la msingi, lakini jengo hili tunatarajia kwamba mwezi wa 4 liwe limekamilika. Lengo kubwa watu wa Chamwino waanze kupata huduma kabla bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la 11 halijavunjwa. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Ya sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaenda kuweka jiwe la msingi la hospitali ya Uhuru, na niombe viongozi, mkuu wa mkoa, waziri, mawaziri mjipange pale, mama yetu piteni wote kushoto na kulia tafadhali. Mawaziri piteni kushoto na kulia, waheshimiwa wabunge. Sasa Mheshimiwa Rais anaweka jiwe la msingi, makofi mengi na vigelegele. Jiwe la msingi la hospitali ya Uhuru Chamwino limewekwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph MAGUFULI, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi tena wananchi wa Chamwino.
Nataka niwasalimu watani zangu Wagogo. Siwezi nikaondoka hapa bila kusalimu Wagogo. Hamjambo Chamwino, Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi. Goja Chiburunja wasalimu Kigogo kidogo hapa. Hebu njoo wasalimu hawa Kigogo kidogo. Na mbunge wa hapa aje. Mbunge wa hapa ni nani? Haya, wasalimu kidogo Kigogo Chiburunje.
Bukwenyi wanzuko wenyu ndugu zangu Wanyachamwino, tuka usangalale waha sana. Mwaha wetu wesi yaza kutiwichile bwe lya msingi msibitali, nase chikuona nyemo mbaha sana, no ulamuzi wake ukuhamilako ne Dodoma chikuona nyemo mbaha sana. Sande sana baba mwaha, sande.
Haya, asante. Mpe na wewe kidogo.
Chamwino oye! Rais wetu mpendwa MAGUFULI oye! Mbukwenyi za ugono wenyu msinuka ule mwina nyemo so chichi so sibitali ya Uhuru hobaho hii. Kwa hiyo chukumumba sana Mheshimiwa Rais wetu izuwali kuza kutuichia jiwe la msingi kwa ajili ya hospitali yetu hii ya Uhuru Chamwino. Tunasema Mheshimiwa Rais, asante sana kwa hili.
Kuna mwanangu mwingine hapa.
Wanyachamwino mbukweni. Ale mchemwa Jobu Ndugai, mbunge wa Kongwa. Mheshimiwa Magufuli, baba yetu mtoto wetu. Hajasikia baba yetu mtoto wetu. Ah, basi tumsikilize mtoto wetu jamani.
Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi, Badodo. Asante, asante. Si nimepatia? Waheshimiwa viongozi, mawaziri, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, viongozi wa wilaya hii ya Chamwino, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndugu makamanda mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri, nimefurahi mmenifikisha hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa ujenzi wa nyumba ya hospitali itakayojulikana Uhuru. Hizi hela zimetoka siku nyingi, zimetoka siku nyingi. Maendeleo ya kazi hayaridhishi. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa sababu hela ipo bilioni 3.4. Si mnayo ninyi wizarani? Iko halmashauri au umeshaila halmashauri? Yuko wapi mkurugenzi wa halmashauri? Hela ipo yote. Bilioni ngapi?
Hazina iko milioni 995.
Aha, kwa hiyo ninyi mna bilioni 2.4 zile zilizotolewa dola 1,000, si ndio?
Ndio, kuna mgawio
Halafu hazina ziko milioni
995.
995. Kwa hiyo karibu bilioni 3.4 ipo.
Ndio mheshimiwa.
Hata mungemaliza leo. Sasa niombe, kwa sababu mwanzoni walipewa TBA hawakupeleka vizuri, walianza kubishana, wakaweka design ya bilioni 6. Sasa hospitali za wilaya tunatumia bilioni 1.5. Hapa maana yake si ni kama hospitali za wilaya mbili na kanusu kidogo. Hospitali za vituo vya afya tunatumia milioni 500 na panakuwa na majengo 5 hadi 6. Kwa nini hapa eneo hili tu moja liwe bilioni 6 point ngapi? Sasa kwa sababu mmenikaribisha mwenyewe kuweka jiwe la msingi, na mimi niko hapa tu, hata nikiwa nafanya mazoezi nitakuwa nafika hapa. Hapo ndipo tutaona, tutajuana vizuri. Kwa hiyo nakushukuru waziri kwamba umewapa wanajeshi kushughulikia huu mradi. Na Brigadier General nani huyu Mbuge, uko wapi? Hebu tueleze kwanza mradi utaisha? Hebu mpe maiki tumalizane hapa hapa, kwa sababu wanajeshi huwa hawachelewi kazi zao.
Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu, neno tu Amiri Jeshi Mkuu linatosha, tutamaliza kwa muda. Na jeshi halishindwi. Sina mipango mingine, ni kumaliza tu.
Haya.
Yes sir.
TBA yuko wapi wa TBA? Haya, mkurugenzi, kwa nini mlichelewesha mwanzoni? Na wewe wiki hii una bahati mbaya kweli, Mkondoro.
Ndio Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais,
Najua una mwezi mmoja tu umepewa haya madaraka.
ndio Mheshimiwa Rais. Naomba niseme kwamba mwanzoni kilichofanyika tulikuwa tunafuata specification ambazo zilikuwa ni za wizara, lakini baada ya kuonekana gharama ni kubwa, kati ya vitu ambavyo vimefanyika katika jengo hili, moja ni kwamba kuna lift, lakini katika hii phase ya kwanza lift haitawekwa.
Sasa wewe jengo gorofa moja mpaka uweke lifti.
Hiyo ni moja kati ya mahitaji ambayo ni ya lazima na ni ya kikatiba kwamba majengo yanapaswa yawe na lift, lakini hata hivyo kuna ramp ambayo imewekwa.
Jengo gorofa moja unaweka lifti ya nini?
Jengo ambalo ni public, Mheshimiwa Rais, linapaswa liwe na lift na liwe na ramp.
Nyumba yako nyumbani una lifti?
Hapana, sio public building.
Kwani hawaji watu wa public kwenye nyumba yako?
Hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika, lakini pia second fix ambazo ni kwenye mambo ya tehama na mambo ya AC viliondolewa katika phase ya kwanza. Kwa hiyo tumerudi kwenye hicho kiwango ambacho Mheshimiwa Waziri amekitaja.
Hiyo Ikulu ina gorofa ngapi? Hii ya hapa.
mliojenga?
Ina ghorofa mbili.
Ina lifti?
Ndio, ina lifti. Ina lifti mbili.
Ehe, jengo gani lingine halina lifti Dar es Salaam ni public?
Majengo ya zamani Mheshimiwa Rais mengi hayana lifti, lakini bunge
Kwa hiyo wewe unahitaji lifti, unahitaji hospitali ya kutibu wagonjwa.
lifti tuliyoiweka tumeiweka kama provisional kwamba mbele ya safari fedha zikipatikana hiyo lifti itakuwa installed.
Sasa nisikilizeni, mmenielewa? Nisikilize wewe mkurugenzi pamoja na brigadier general. Hawa wakiwachelewesha kuweka provision ambazo hazipo, achaneni nao. Suna ma MP, suna military police hapa. Basi ukiona wanakusumbua kwa specification zao, weka rock hapo kidogo, wewe endelea kujenga. Nataka jengo likamilike. Tunachelewa kwenye nyumba za kule na wapi kule za mwanzo kabisa tulipokuwa tunajenga za TBA za tuliowatumia wanajeshi. Kule karibu na tisi kule karibu na nani Mbweni, tulijenga nyumba kule, wakaanza kutoa specification TBA, niliwazuia kwenda kule, nafikiri mnakumbuka, na nyumba zikaisha mpaka leo zipo.
Mbweni.
Kwa hiyo wakianza kuwachelewesha msikubali, kwa sababu hata jeshini kuna mainjinia. Kwani mainjinia lazima consultant atoke TBA? Kwa hiyo ninyi endeleeni kujenga, specification tutajuana huko huko mbele jengo litakapokamilika. Mumalize haraka, fedha zipo. Kwa hiyo TBA, toa ushauri, usicheleweshe kazi.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Umenielewa Kondoro?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu mwezi huu ni mbaya sana kwako.
Ndio Mheshimiwa.
Najua ulikuwa uondoke, waziri mkuu alitoa instruction, lakini kama hapana, uendelee kubaki kwa sababu na miezi miwili tu kwenye kazi. Kama ni makosa yalifanywa na watendaji wa mwanzoni.
Sawa Mheshimiwa.
Lakini wale wenzako wanaendelea kwenda hivyo hivyo kama kwa sababu walikuwepo. Wakina Kiro, wakina nani, najua. Tena nilishangaa kuendelea kuwepo.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Jeshi, mtimize wajibu wenu, kafanyeni kazi. Ndugu zangu wananchi wa hapa, kazi zimeanza. Kazi za hapa zimeanza. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wa hapa, hasa vijana, mshiriki kikamilifu kwa wale mtakaopata nafasi ya kufanya kazi hapa. Msiibe, msichukue misumari. Watani zangu Wagogo huwa mko wajanja. Msichukue mafuta, msichukue nondo. Ninachowaomba mshiriki lile jengo liweze kukamilika mapema. Kwa ndugu zangu wanajeshi, najua uchapakazi wenu, mmemaliza nyumba nyingi na mmemaliza maeneo mengi. Hakikisheni huu mradi unakamilika mapema. Na kwa mkurugenzi, hakikisha unatoa fedha kwa wakati. Kwa hiyo gharama ya mradi huu utakuwa ni bilioni 3.4 bila kupungua, ikiwezekana kupungua ni safi zaidi, lakini bila kuongeza. Hakikisheni hiyo hospitali inamalizika haraka, hata wilaya hii nayo inakuwa. Mimi nawashukuru sana Wagogo oye, Watanzania oye. Ninawatakia kazi njema. Umesema mwezi wa ngapi unakabidhi? Mwezi wa 4 ndio mkataba unavyosema hivyo. Haya, mwezi wa 4 kazi hii imemalizika, jengo la ghorofa moja. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wananchi wa hapa, tuchape kazi. Mvua zimeanza kunyesha, kila mmoja mwenye eneo lake afanye kazi. Ndugu zangu, watani zangu, nataka niwaeleze ukweli. Vya bure viliisha, vilimalizwa na Matona. Alikuwa anaitwa nani? Matonya, Matona. Yule aliyekuwa analala chali kule Dar es Salaam anasubiri hela. Sasa ni wakati wa kufanya kazi. Na niwaombe ndugu zangu, watani zangu, makao makuu ya nchi yako hapa. Mtaipa heshima ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoyafanya ndoto yake ya tangu mwaka 1973 ya kuifanya Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Heshima hii ya baba wa taifa, na Mungu amweke mahali pema peponi, itafanyika vizuri na mtakuwa mmeienzi vizuri Kwa ninyi wananchi wa hapa kufanya kazi. Kama ni mchicha, lima. Kama ni mahindi, ingawaje hapa yastawi sana, uwele, lima. Kama ni zabibu, lima. Kama ni nyanya, limeni. Kama ni matikiti maji, lima. Hivi vyote mtakuwa mnaviuza kwa sababu sasa soko la Dodoma litakuwa kubwa. Soko litakuwa kubwa. Ninyi wenyewe mmeshaanza kuona. Zamani kuku mlikuwa mnauza 2000, leo mnauza kuku mpaka 20,000, 25,000. Simamieni hilo ndugu zangu, ninawaambia ukweli. Mheshimiwa Spika amesema hapa, mimi mtoto wenu, na mtoto siku zote huwa anamueleza baba yake ukweli. Muache uvivu, mchape kazi. Tumeelewana ndugu zangu Wagogo? Na Wagogo sasa hivi mmeendelea vizuri, na ndio maana hapa pamechaguliwa. Na mimi mtanitafutia mwanamke wa kuoa wa Kigogo hapa. Sawa ndugu zangu? Wangapi wamekubali kunitafutia mwanamke wa Kigogo hapa? Sasa wote mmekataa, wamebaki wachache tu. Jamani, nawashukuru sana, nawatakia kazi njema. Wanajeshi chapeni kazi, TBA chapeni kazi. Mungu awabariki sana. Wizara nawashukuru sana kwa kazi nzuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.